Safari yenye umbali wa kilomita 90 kutoka Mafinga mjini mpaka tunafika Mgololo, kata ya Makungu. Na leo hii tunaenda kwa Bi Lemina Nziku ambaye yeye anasumbuliwa na tatizo la uvimbe katika mdomo wake, na tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na changamoto hii ambayo inampata.
Hapa tayari tumeshafika nyumbani kwake hapa nyuma kama unavyoona, lakini kama nilivyokuambia tokea hapo awali kwamba picha ambazo tutaenda kukuonyesha ni picha zinazotisha. Kwa maana hiyo ni lazima uwe makini sana na kuzitazama picha hizo. Lakini kwa atakayeguswa na kumchangia Lemina Nziku anatakiwa kuwasiliana moja kwa moja na muhusika ambaye ni mtoto wake kwa namba za simu 0676 268965. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert.
Kutoka mkoani Iringa, wilaya Mufindi, kata ya Makungu Mgololo, mama mmoja anayefahamika kwa majina ya Lemina Nziku mwenye umri wa miaka 62 anawaomba Watanzania na Wasamaria wema kumsaidia matibabu ya tatizo la mdomo lililoanza tangu mwaka wa jana. Mtoto wa mama huyu Mary Mgongolwa anasema mpaka sasa wamezunguka hospitali nyingi, lakini bado hali ya mama yake inazidi kuwa mbaya na kwamba kwa sasa wameishiwa fedha, kwani wamepatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ameanza kusumbuliwa toka mwaka jana mwezi wa 3, na tumehangaika naye kumpeleka hospitali mbalimbali mpaka hapa tulipofikia. Tumepewa tu rufaa ya kwenda Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hapa tumeishiwa salio, ndio tumerudi nyumbani, tupo tunahitaji msaada wenu. Mazao tumeuza, mashamba tumeuza, kwa hiyo saizi tumebaki kama tulivyo.
Naomba msaada, yaani usiku silali shida sana sana, yaani nalala nimekaa tu.
Balozi wa mtaa namba 26 Mgololo Bi Esterina Mbilinyi anasema tangu kuugua kwa Lemina Nziku, familia kwa kushirikiana na wananchi wa mtaa huo wamekuwa wakisaidiana na familia, lakini bado hawajafanikiwa kutatua tatizo hilo.
Wanatafuta tumaharage wanauza wapi? Tunachangiana sisi kutoka kwa mwenyekiti kitongoji chetu au kijiji, hamna. Tumefanya jitihada hizo zote, wakati yeye sasa kila tunavyokuja kumuona hapa tunaona anazidi kubadilika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Mshikamano Adam Suta anasema changamoto inayokwamisha kuendelea na matibabu ni hali duni ya kimaisha ya mama huyo, kwani ni mjane na hana msaada mwingine.
Alishindwa jinsi ya kwenda huko kutokana na umaskini, na ni mama mwenyewe ni mjane, hana mme, ana watoto wa kike tupu. Kwa hiyo ilishindikana kufika huko. Tunaomba msaada kwa Watanzania wote kwa hali na mali kwa ajili ya kuokoa maisha ya huyu mama. Sisi kama Watanzania na Wanamgololo hatujafika lengo la kufikia kumfikisha huko, lakini chochote tunaendelea kukitafuta. Tunaomba Watanzania, mawaziri na marais mtusaidie.
Mtazamaji, kula kunywa kwa Bi Lemina Nziku kwake ni kitendawili, kwani mpaka sasa bado ugonjwa unaomsumbua haujawekwa wazi, huku walio karibu naye wakieleza kuwa huenda ni saratani. Basi kwa yeyote atakayeguswa kumchangia awasiliane na Mary Mgongoro kwa namba 0676 268965.